Natusiwa hapo anasema nimeiba na mtu, na mtu ndiye ako na matiti ya watu. Angekuwa ameweka matiti ya watu hapa sasa ningekuwa naona matiti. Na yeye ako hapo anafanya vitu za kwao. Enda afanye vitu za kwao, akimaliza ndiye akuje basi akue bibi yangu. Nonsense. I don't like that. Huyu nimepost hiyo dem by then, nimepost mara pili. Sikia huyo venye huyo dem Tashrin mimi ndiye aliniintroduce kwa hiyo mwanda wazimu mwenye anasema sio mimi. Amekusupport, amenisupport wapi na ako hapa na support? Si amekuwa hapa akisupport sister yake kwa club. Sister yake kwa club anachenjoy ndio amekuwa amekusupport. Mimi acha nisupport wapi? Si ange post hiyo matiti basi tuone. Angekuwa amepost hiyo matiti kitambo. Haya, toke kwa live yangu, toke kwa live yangu babe. Mimi sitaki kusikia huko. No, I don't want that. I don't want that. I want people who are truly genuine for me. Mimi, I don't tolerate nonsense in between. I don't want people in between me. It's either you are for me or you are not for me. If you are not for me, tell me you are not for me. It's either you are for me or you are not for me. Simple as that. I don't do in between. Wewe uende ujifikirie, ufikirie uko kwa familia yako ama uko kwangu. Yeah. Kama uko kwangu, ukue kwangu. Kama uko kwa familia yenu, ukue kwa familia yenu. Nonsense. Other than that, I don't want. Mimi niko hivyo, it's very straight. Ama nyinyi mnaona aje? Si ni ukweli tu, tuseme tu ukweli. Is either you are with your husband or you are with your family. Huwezi acha bwanaka akipigwa hapa anapigwa vita na watu wanasema eti nimelipia 6K. I'm trying to prove that I'm innocent. Sijaibia watu 6K.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Go watch them. Go watch them. You don't have to be here. Why drop? Nime drop kwa sababu me, I'm not going to be disrespected by no, stupid people. I'm not going to be disrespected by stupid people. Those motherfuckers, hao wote, Mwiti, sijui Recho, those are motherfuckers that they are suffering to get my attention, but I can't give them. Venye nilikwambia mimi siwezi tusi Recho. I respect Recho so much. I respect Recho so much. Siwezi mtusi. Na hata saizi siwezi mtusi. But itafika siku yenye nitamkanyaga ndio tutajua ukweli hata nani aliua huyo Otuoma. Siku yenye nitamkanyaga hivi hata nitawawekea hapa hivi mkiona Otuoma amelala kwa room akikufa. Mtamuona akikufa hiyo siku kwa room. She's trying me so much. People are trying me. People are trying me and I have a lot of things that I have to say. Anyway, hiyo siku yenye nitafungua hapa hivi mtawaonyesha video zenye hamjaiona. Zenye hamjaionyesha na watu, wachana hizo sindi yenye alikuwa anafaa kuonyesha. Siku yenye nitawaonyesha video za watu hapa ndio watu wataniheshimu. Nonsense. They are here talking about it niombe 6K. What the fuck is 6K? I can show you even my monthly statement. Hakuna mahali inasema sijui six. My wife alone spends almost 150,000 a month. Over 150,000 a month. It is 6K. What the fuck is 6K? 6K zinasaidianga hapa watu na peananga hapa breakfast almost three times a month. 6K. What the fuck is 6K? Na kama ni ukweli mimi ndio niliomba hizo do. Mbona sikuomba na namba yangu ya US? Si ningemtext na namba yangu ya... Kuna mtu mwenye ako hapa nimei mtext na namba yangu ya Kenya. Mwenye ako na namba yangu ya Kenya yenye nimemtext nikasema mimi ni Samir. Kuna mtu mwenye ako hapa na anaweza sema eti nilimtext na namba ya Kenya nikamwambia mimi ni Samir. Eti niko na namba yake ya Kenya. Ripa sahi matako hii, umbwa hii, ng'ondo hii, matako weke nyaborieke, mafi ya kuku. Moderators, poke hao matafaka wote. I don't need you on my platform. Nonsense. Eti mimi niombe 6K. What the fuck is 6K? I give, mimi napeana hapa 20,000, 50,000, 6,000 every month. Even 100,000 up every month. Hata gifts zenye napeana, even a lion is even not even 6K. Even one lion is not even 6K. What the fuck? Si wangetafuta kitu yenye wangesema. Moderators, ukiona mtu anaongea ujinga, block them and deal with. Yani watoe kwa live yangu. I don't want those motherfuckers in my life anymore. Block them and deal with them. Nonsense. Thank you, moderators. Thank you. Block all those people from my life. I don't want them. Well, let me deal with the people that I can deal with. Nonsense. Motherfucker. If you want my trouble, I will give you trouble. If you want my trouble, I will give you trouble, motherfucker. Msiniletee hawa kina Mwiti wenye wanadinywa mkundu.
Hao wenye wanadinywa mkundu nitawadinya mkundu vizuri kama hawajai dinywa mkundu. Hao wenye wanadinywa mkundu nitawadinya mkundu vizuri. Nonsense motherfucker. It's 6K. Mtu mwenye ako na matiti kwanza, muniruhusu nionyeshane matiti ya huyu. Muniruhusu nionyeshane matiti ya huyu mwanamke. Muniruhusu tu mniambie niwaonyeshane, msiseme eti nimeonyeshana tena matiti vibaya. Nimuonyeshe venye amebeba matiti kilo 3 akiniomba hapa akiniita daddy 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 daddy. Muniambie tu nionyeshane hiyo matiti na msinireport. Nionyeshane hiyo matiti yake kubwa venye inakaa hivi na sura mbaya iko black. Akini na mimi I've never called her anything sweet. I've never even told her that I like her or anything. Kitu yenye namkasirisha ni venye nilioa bibi yangu akamblock, akasema usiache mtu anakuita daddy for what? Akamblock, akamtoa moderator, ndio inamuumiza. Sasa ako na mdomo. Ako na mdomo anafikiria mimi anaweza mimi captain. Mimi captain. Eti onyeshana. Si nilionyesha hapa juzi. Tena niende kuchukua screenshot nionyeshe. Si nilionyesha hapa evidence juzi. See, I was showing you, we talked about this nonsense last week. I don't even know why I'm talking about this nonsense again today. With hata nikawaonyesha screenshot zote akiwa ameshinda ameniita daddy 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 daddy. See, I showed you those nonsense hapa. Eh? Nani hakuona hizo nonsense hapa? I showed you all those nonsense akiniita daddy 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 daddy. Eh? Mwenda wazimu. Eh? Sasa kitu yenye imemuuma ni venye she's no longer a moderator or nothing to me. Eti pie wangu, pie what for what? Mimi hiyo demo aliintroduce kwangu na demo anaitwa Tashri. Tashri is really my friend. Tashri ndiye amekuja ameniambia hao madem walikuwa wanataka kusijui kupeana chai yako. And I can share to you guys. Wacha niwaonyeshe. Pengine I need to show you guys. Tashri, nimeongea na Tashri juzi. Tashri ameniambia mademu walikuwa wamesema sijui wanataka kupeana chai yako. Nikamwambia wacha wapeane chai yangu kama wako nayo, wacha wapeane hiyo chai yangu. Maybe I need to show you guys. How do you guys do this? Wacha niwaonyeshe. Kuna vitu zenye hata hufai kuonyeshana, lakini at this point you have to. Because people think that you know you are quiet and then you can't do anything. Mimi huyo demo anaitwa Tashri ndiye ameniambia vizuri, akaniambia hawa madem walikuwa sifai hata kupiga makelele.
Guys, huyo demu ni muongo. Huyo demu sijui ni muongo. Sasa mimi ni mtu wa kosa 5,000 seriously. Huyo demu si ni muongo. Ngiro mi sijui ni nani moderator hapa, nani ameenda? Sina. Huyo demu si ni muongo haki. Watu wanakuanga na machungu gani? Ni muongo kabisa guys. Huyo demu ni muongo kabisa. Pandisha Ngiro. Huyo demu ni mjinga kabisa. Kwa watu wakiwa na shida hivyo ndio wanakuanga wanatafuta watu. Mi si moderator Sky. Ngiro ako hapo chini. Hapo Cindy. Captain Samiri. Wa.
Geoffrey. Nani ana hapo hao watu wote?
Mi sijui.
Ngoja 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 Geoffrey. Geoffrey,
Geoffrey.
Sijui nani, mi si moderator.
Nani ana hapo hao watu wote? Geoffrey.
Mi si moderator.
Nani amebaita amepandisha hawa watu? Ndio, mnaingiliwa aje hivi?
Mimi nilikuwa moderator hapa nilitolewa. Hata Giro wewe ndio ulinitoa moderator. I was a moderator on this account. Sijui kwa nini ulinitoa but kitu nilikuwa nataka No, nakumbuka ile siku yenye wakati walitusi Samiri ndio ulinitoanga.
Si mimi. Geoffrey.
Kitu nilikuwa nataka kusema ni kwa nini wanadai 6K wanaweka bibi ya Samiri ndani?
Geoffrey.
Hapo ndio
Hebu mute Sky, Richie, hebu mutini.
Mbona ameniweka hapo ndani? Mbona ameniweka hapo ndani? Kwanza huyo mwiti nimemkanyaga vibaya sana.
Mbona wanaweka bibi ya Samir kwa pesa yenye wanadai captain, na captain hana namba ya Kenya. Kukuwa namba ya Kenya lazima ukuwe na ID ndio ukuwe registered. So
Mbona yangu
captain alienda nyumbani lini akaregister namba, alafu mwanamke anatusi anatusi Samir, At the same time anaweka bibi yake ndani.
ana ID, babe, hata ana ID ya Kenya.
Ah, hizo vitu zina relate aje?
Nimekasirika vibaya.
Zina relate aje? Alafu unaona Samiri anaenda kwa hiyo live, hao watu wote wako against him. Hata yeye angeona hii dalili kwanza, hao watu wote wame ilikuwa yote ni plan.
Hata mi niliona vile wanaanza kumuuliza maswali hapo, wanamuuliza kama nani.
Halafu unajua Abduli hufurahia kabisa akiwa hivyo na watu entertainment kwake.
Unaona watu 2,000 7,000 wamefika kwake, anafika amefika.
Yeye anafurahia watu wako hapo.
We,
Ngiro, hebu pandisha.
Lakini hata nikwambie Geoffrey, nikwambie tu wazi, huyo mwitia hawezi tukana bwana yangu na Kimeru kwa sababu asikii.
Yeah.
Aende na huko takataka hii. Mi hawezi mtukana, sawa?
Wacha niulize aje.
Hiyo kitu hata mimi imeniudhi.
Geoffrey, captain anakujanga hapa juu. Anapeananga pesa ngapi ashinde kulipa 6K?
Ndio nashindwa.
Bana, anatumana like something like 20, anatumia 20,000.
What is 6K? What is 6K? What 6K?
Mi natumiangwa 250 every week.
That's around $40. What 6K? Unajua saa zingine mkitaka kuharibia mtu jina, tafuta kitu yenye iko concrete na iko na evidence.
Ah, 6K ni nini?
Mtu Kenya anaweza andika, Geoffrey, sinaweza chukua namba yako, niko na namba yako. Niandike Samir.
We are in 2026, Abdul bado ako na homa.
Sinaweza chukua namba yako niandike Samir. Ukiangalia kwa hizo chat zote mtu amechichatisha yeye mwenyewe.
Haki ya Mungu.
Unaoji bwana ya mtu, unaoja aje wewe? Unamuoja aje? Unamuuliza maswali hata hazina miguu.
Alafu hao watu wote wanakasia Captain Samiri. Wao wako malaika, walitoka mbinguni wakakuja huku duniani wakakuwa wasafi.
Yeah.
Wako na mastori zao. Wako na ubaya zao na ni ile hawaleti mambo zao. Mambo ya captain iko wazi. Zao sasa siko wapi? Wao tunawajua aje? Tumewajulia hapo kwa mtandao.
Ngiro, hebu pandisha nani anaitwaje?
Nani?
Jinga.
Cindy.
Unaona Cindy ameenda kucomplain huko, Cindy ametolewa mbio ati kwa sababu ana defend captain.
Si vizuri, that's not good. Mnafanyaje vitu? Mtu anawaelezea vizuri, mnaona ni ukweli, lakini bado amtosheki.
Bana.
I'm telling you.
Amtosheki, mnataka ajiwe. Sioni Cindy mimi.
Wacha nikuambie Giro, kwa hii ndoa wewe ndio unapigwa vita na watu. Kuna watu wanakuwa wako na wivu na uchungu na maenemi zako, wale maex wa nani wa captain ndio wanaleta hizi vita, wameungana kukuangamiza.
Lakini hawaniwezi.
Lakini si kubaya, hata 6K ni nini, si kubaya kusema ukweli.
Sisi waniwezi, ukiwa na Mungu hakuna mtu anaweza kuweza.
Seriously, mungeongelea 60K, mungeongelea hata 60K. 6, what is 6000? Hata ni pesa ya lunch,
That's like $40.
hata itoshi lunch, watu wanakulanga saa zingine,
Hata ifiki
Babe,
hata lunch haijatosha lunch. Hata ukienda brunch haitoshi hata kuenda brunch. Seriously?
mimi Geoffrey, Geoffrey unaona, mi ndio niliblock huyo nani anaitwaje?
Yes.
Huyo Feli ama ni Tifi huyo anaita bwana yangu daddy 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 daddy.
Feli, Feli.
Nikauliza babe, huyu nani anakuitanga daddy? Hakuna mtu anafaa akuite daddy kwa message zako. Kama ni biashara ni biashara.
Unaona ni mjinga yeye anafikiria ni mimi alitumia pesa, anaanza kusema ni
Lakini
Ati daddy,
mimi.
lakini hakuna.
daddy.
Hey, Geoffrey, hizo namba zote zinasomwa hapo. Kuna namba hata umesikia yangu ama ya bwana yangu ama ya nani?
Hata ndio nashindwa.
Sasa wacha niulize huyu Sami, huyu nani, huyu mwitia na tusi captain anashinda tap tap na kuomba hapa usiku mchana. Ameiona Samiri akiwa hapa kwa tap tap.
Anamtusi. Umesikia mimi nimemtusi, amenyamaza kwa sababu amejua nimemtusi vibaya.
Mtu unashinda kwa online 24/7 ukiomba gift.
Vile anatusi bwana yangu hajatairiwa, yeye hajatairiwa hata kidogo, hajatolewa hiyo unga yake, ng'ombe hii takataka.
Mtu unashinda gift ukiomba gift from 24/7 na uko hapa kuja kutusi mtu mwenye ati ameshinda 6K na unakujanga hapa na gift. It doesn't even make sense, ne?
Huwezi niambia. Kwani beba ameenda?
Akabisi kidogo akaacha akasema.
Ah, niko hapa
Alafu hao watu wamepoison watu, yani watu wanaona wanaona.
niko hapa nimetulia tu, nimetulia. Niko hapa ni venye nimeshindwa settings, nimelewa, nilikunywa pombe mingi, sikujua
We eka AI, captain, eka AI.
Iko AI already.
nilikunywa pombe mingi, settings imenishinda. Mtu anachange aje, anaonyeshana ni nini screenshot.
Usijali babe, achana na wao, watakupiga tu vita hivyo.
Enda green screen akienda hapo chini.
Green screen hata nimeshindwa kuweka green screen. Mtu anawekanga aje green screen?
Unafinya hapo kuna hiyo kitu inakaa nini?
Kime.
Acha nikuonyeshe.
Nimelewa.
Wewe Giro, mimi nakusupport kweli, umesimama na bwana wako wakati wa mawimbi kama sasa hivi.
Acha nimuonyeshe.
Unaona kama huyo nani alikuja kuniambia eti alikuwa ananisupport.
Una fight.
Nikamwambia kama unanisupporting ukiona mimi si mzuri, ufai kunisupport, unafaa usimame na ukweli. So usikuje kunichanganya hapa akili.
Acha nimuonyeshe.
Mtu anasupportingi na kwa mtu mwenye anaona anasema ukweli, si uongo.
Captain,
Mimi sasa wameungana. Wacha nikwambie mimi I will always Sasa mimi unaona niambie venye sasa niko kwa screen nafaa nifinye wapi?
Captain unaenda hapa. Angalia. Ndio ile live, si ndio hiyo umeingia live, unaona kuna kitu hapa.
Nafaa nifinye kwa hiyo screen iko wapi?
Acha nikuonyeshe. Unaenda, si unaona ndio hii hapa chini kuna hii kitu iko hapa.
Settings. In the settings.
Hapa kwa kuna filters, unakuja unafinya hapa, unakuja hadi green screen.
Fulani kanakaa kama nini hivi.
Gani nafinya kwa pattern gani nasema settings ama filter?
Acha nirudi.
Oh,
Filters.
Babe.
nimeona nimeona nimeona.
Hapo kwa filters
Nimeona nimeona. Nimeona nimeona nimeona. Hapa sasa nafinya hapa.
unaenda hapo chini. Yeah. Unaenda hadi chini kamisho utaona
Nimeona. No, nimeona.
okay.
Baby, niliona unajua niko na hizo niko na hiyo matiti yake akiwa amekaza.
Nimeona. Na usituonyeshe hizo screenshots ndio zimenipotelea kwa sababu I think nilidelete.
Acha niangalie, si niko na email yako naweza ziona.
Nilifikiria hizo vita zimeisha, unajua nikadelete hizo nini. Mimi sikuwa najua.
Ziko kwa trash mpaka 2 months.
Hebu enda kwa trash uangalie huko fenya ananiita daddy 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 daddy, hiyo mwenda wa simu. Tena anasema eti mimi nimuombe do. Fenya anasema eti alisia vibaya kwa sababu nilitumia do kwa Geoffrey. Hiyo ndio unajua shida yenye wananipiga vita hapa ni kwa sababu nilitumia Geoffrey do. Hakuna shida nyingine yenye wananipiga nayo vita hapa.
No, man, it's like not even.
Ingia hapo babe, ukiwa
Babe, unajua hapo nimepanda hapo ameanza kunitukana niko na matiti melala. Rich Kid unanisikia?
Kusikia.
Amenitukana amesema huyo bibi yake
Bana ninashangaa kwani matiti zako
hey, akiwa na matiti grade 1.
Kwani riziki ganda boli igo kwana wanawake wanasimama kama matiti inasimama kwenda juu ama inasimama
Stupid.
watoto wadogo ndio wanakuwa na matiti mwanamke akiangalia kutoka matiti na nguvu.
Sasa nione hiyo matiti yake. Nauliza babe, mbona kuna mwingine hata hapo? Hey, acha tu ninyamaze, huyo nisimuingishe hapa.
Hebu pandisha Cindy, Cindy inaonekana kwa hapa chini.
Anatumia bebu kinembe, kinembe was
Hilo hilo hilo, hebu pandisha Cindy kwa hapa chini.
Nyamaza.
Wewe Glo ndio ulitoa moderator.
Acha nikufanye upandishe watu.
Hilo alikutoa, hata mimi nilikuwa moderator siku ile, ukatoa ukasema wacha nitoe moderator wote, ukatuangusha sote.
Ni
Sasa hata kupanda kwa live na
Glo nirudishe.
Ni follow kwanza.
Asi nimekufollow kwani account, kwani ni account gani ni follow back?
Hata hujanifollow. Oh, nimemuona Cindy.
ulitoanga
Unanitap hapo unipa
Oh, hii account niko nayo siwezi pandisha, ni nyingine nimepandisha nayo. Acha nione.
tibu ni hadi moderator.
msidelete hizo messages.
Ati hapo muiti.
Mwiti siwezi, Mwiti amekosa heshima vibaya sana.
Babe, hebu enda kwa hizo nini?
Yes, honey.
Hebu enda kwa hizo nini alafu uchukue hizo messages. Mimi nilikuwa nimezidelete. Unajua I thought like we were done fighting. Kumbe hao maumbwa bado.
Acha ni hapo Cindy.
ni nini ndio anaweza kuweka moderator.
Eti mimi huyo umbwa anaweza fikiria naweza fight na captain. Mimi hata you can bring hata ulete mamako kama nivinya mamako.
Cindy sikuoni kwa guest.
I swear to God there's nothing that can bring me down. Mimi ni captain.
Glo, tebu ni hadi moderator.
I swear to God. Mimi ni captain, I swear to God unaweza leta na kama nilidinya mamako na nikamwacha. I will swear to God people will still love me.
We Glory.
Mimi ni I'm captain na najiheshimu na najichua
Ndio natafuta hata Cindy simuoni.
Tu ni hadi moderator.
vizuri sana. Mimi hey, nonsense. Motherfucker.
Sasa huyu anasema hadi Mwiti, ulete Mwiti hapa na Mwiti anatusiana huko.
Tunaniletea nonsense.
Aje.
Mwiti hata akucha hapa, anadinywa tu mkundu na aende kwake akiwa ametuliza mkundu because inamuuma.
Eh, siwezi kuadi si account yangu.
There is nothing.
Sioni Cindy mimi.
Hii account ni host. Michikili ni host anaweza kuwa captain
Oh, Captain.
Babe,
Babe, enda kwa blocked accounts alafu unblock Cindy.
Kitu yenye nimejua huyo malaya huyu mama anasema ati hiyo namba ni ya Samir, namba ya nini? Ati hiyo namba nimetuma pesa kwa hiyo namba inatoa jina ya msichana.
ya Kenya.
Ndio nimeona huyo ni
Sasa mimi mara ngapi nimekutumia Cindy pesa?
Unajua nani
Nimewahi kutumia pesa na namba ya Kenya?
na inatoka huko huyo mama ni muongo, amenibo.
Captain, Cindy,
Amenibo. Napanda huko wananirusha chini.
Cindy, wacha nikuulize.
No, unajua wacha nikwambie ni mara ngapi nimetumia Cindy. Unajua kama mimi kuna number one, mimi kama kuna nime gift mingi kwa hii TikTok ni Cindy. Kuna time Cindy nimekuja nimekutumia na namba ya Kenya. Eti umepata na pesa na namba ya Kenya.
Hakuna.
Hakuna, inakujanga mara mbili US via Sendwave.
Na si uko na namba zangu zote za WhatsApp mbili zote. Na si uko na namba zangu zote za WhatsApp mbili.
Tasha,
We Cindy,
Eh, inakujanga message mbili.
We.
Huyu ni muongo.
Na Cindy, wacha nikwambie, Cindy ako na namba zangu zote za WhatsApp mbili.
Huyu
Anaweza nifanye hiyo namba ingine ya 53531 niliachanga nanga nayo nikaifuta wakati nilifanya harusi.
baby, unajua nini babe?
Hata
Huyo Feli ameanza kuniambia niko na matiti imeanguka. Acha anguka. Acha nimuonyeshane sasa.
Sasa yeye wacha
wacha niulize aje wewe sub captain.
unafaa muonyeshane na hiyo makiti yake venye
Captain, kabla hujaongea, wakati ulikuwa unaelezea uliambia watu una hata kitambulisho ya Kenya. Kabla historia yote haijakuja.
mimi hata si ndio maana ndugu zangu unaona kama ningekuwa na ID ya Kenya, mandugu zangu wangeusha mashamba yangu.
Imekuwaje utakuwa na namba ya Kenya na una ID? Si ndio? So uko na ID. Sasa namba itakuwaje jina lako?
Mashamba yangu mashamba yenye nilikuwa nimenunua Kenya niliibiwa na mandugu zangu wakauza yote. Over probably 50,000 million. Wakauza mashamba yangu yote kwa sababu sikuwa na ID ya Kenya, they took advantage of me. Wakauza. Hata Mtuma alikuja hapa.
Lakini Mwiti aseme tu alikuwa anataka kukutusi tu.
Ah, Mwiti unajua shida ya Mwiti na muuma
Hakuna pesa ati
Hey!
ni hii. Shida ya Mwiti na muuma ni kwa sababu mimi nilishift, nikasema mimi sitaki kuungana na Mwiti, nikarudi kwa Cindy. Mimi kwanza mtu nimethektisha kama nimekuwa na yeye rafiki ni Cindy peke yake. Sijai kuwa na hao wanda wazimu wote, sijai mtumia mtu yeyote gift. Mimi the last person nilitumia gift ni Cindy na sijai tumia mtu yeyote gift. Niliachananga nao maumba wote.
hata ile story yenye ilitoka ile ya mwisho, si unaona niliongea mpaka walisema ni ukweli. Wanapenda kukuwekelea maneno for nothing.
So vita hiyo ndio naona venye nilitumia Chofri pesa sasa. Hata sikutumia Chofri gift. Nilitumia do. Ni kama sasa hivi venye wewe you are my friend now. Sasa hivi unajua mimi Cindy siwezi kutumia gift tena. Afadhali nikutumie do, badala nikutumie universe, afadhali nikutumie 60,000. Unaona? Sasa mimi nilifanya hivyo kwa Chofri. Nikasema badala nimtumie sijui universe ama nimtumie Lion ama nimtumie Interstellar, nimtumie pesa taslim. Unaona? Sasa hiyo wanasikia vibaya. Wanasema unatumia mtu ache pesa badala umtumie gift, mtu ache pesa badala umtumie gift. Yaani wanasikia vibaya kwa sababu I'm trying to naharibu mboka yao. Eh? Na mimi wacha niwaambie hivi. In fact wacha niwaambie this month of February nitatumia Chofri gift pesa taslim na nitatumia Cindy pesa taslim na there's nothing you're gonna do about it.
Mi hakuna mtu amenilipa ati nitetee Samir.
Hakuna kitu yenye mtafanya. Si last year.
Hakuna mtu amenilipa guys, hakuna.
Last year month kama hii nilitumia Cindy. Cindy, si I was your Valentine last year.
Eh, alinitumia over 30K.
Hakuna kitu yenye walifanya na sasa hii hakuna kitu yenye watafanya.
Kama nimekuja na wasema ni pesa mingi.
Imagine
Honestly 6000.
hakuna kitu yenye watafanya, watasikia vibaya, watalala.
Mngetafuta hata kitu kingine jamani. What is 6000 ndio mnaweza kuwekea kitu nayo.
Watalala tu. Wataongea na watalala.
Sure.
It's nothing. They can go talk. It is 6K.
Guys, Samir hajanilipa anything. Hajanilipa. Huu ni best yangu kuanzia kitambo.
Nilikulipa wapi mia? Hata tuongee na wewe. Sikuambia hata nilikukasirikia hiyo siku yenye ulikuwa umenichamba nikakublock.
Sasa wanasema Mwiti amekutetea. Mwiti amekutetea.
Hapana, si niliingia live hiyo siku mpaka nikaongea. Niliingia live hiyo siku mpaka nikaongea. Niliingia hiyo siku live niliongea.
Lakini mimi nilikukasirikia hiyo siku.
Hata recordings ungeona ni mimi nilikutetea peke yangu.
Lakini nilikukasirikia hiyo siku.
Sasa walishindwa kutoa evidence.
Nilikukasirikia hiyo siku. Sikukasirikia ukweli ama uongo. Mimi hata nikakublock, hata nikakublock kwa live yangu.
Haulikasirika?
Si nilikasirikia Cindy hata nikamblock kwa live yangu. Ah. Mimi hakuna mtu yenye nimelipa.
Hapana, nilikuja tu WhatsApp nikakuuliza, Captain, ni ukweli hii kitu inaendelea?
Captain, Captain, mngepandisha huyo Mwiti kama ana watusi mumteremshe.
Wewe ukakuwa na mafeeling.
Nasikia tu hapo anasema amekutetea, kuja elezee ni nini alikuwa anakutetea. Nasikia watu
Akuja hata apande huku juu hata ongee yenye anaongea, wacha ongee, mpandishe.
hebu mwambie tu wacha tu akuje.
Captain, hebu nirudishe moderator.
Mimi hata si moderator, hata simuoni.
Mpandishe hapa. Hapo hapo.
Wacha niwarudishe nyinyi mkuwe moderator ndio kama mnamuona muone.
Na sijui kwa nini ulitutoa moderator. Baadaye tulikuwa moderator hapa.
Bebe bo hadi moderator
No, man, I wasn't.
Amesema hawezi kuadd saa hii, maybe utuadd.
Wewe ndio host unaweza si
hadi ache sasa mtu anadingi mtu moderator ache. Mimi hata nimelewa.
si unafinya mtu unateremka hapo kwa settings.
Wacha niende kwa settings.
Setting huwezi nipata, unafinya jina yangu on the top right corner.
Unafinya mtu,
Even though I got a shit pile of them,
Top right corner.
Unafinya jina yangu ikuje big screen on the top utaona dot tatu ni add.
when I do, they'll just
Nimekuadd moderator, nimeadd maskini moderator.
una add mtu unaenda kwa settings unateremka.
Na hujamanage guest, captain, hujamanage guest.
Hadi Sky nimemuadd nimekuadd moderator.
Urudi huko tena umanage guest pale naweza pandisha mtu ama nishukishe.
Nimeadd hiyo Sky. Sky anaweza manage.
Pandisha, Pandisha Mwiti.
Mimi siwezi pandisha ama kushusha.
Unaweza wewe, mbona unakataa?
Lazima umanage guest huku manage zote huku kubali.
Umerogwa. Nimekupea una manage guest, hata wewe Hata wewe nimekupea.
Hata mimi ni hivyo. Siwezi pandisha.
Kila mtu hapa nimempea manage guest. You all of you can manage guest.
Okay.
All of you can manage guest.
Kwa nini yangu haiwezi?
Hakuna kusema na kueleza jina.
Inaweza.
Oh yeah, black.
Either black or a switcher.
The only thing I can do ni kublock but siwezi kupandisha mtu.
Mi sioni Mwiti babe kwa guest.
Mwiti hayuko, Mwiti hayuko kwa guest. Watu wa kwa guest ni watu tofauti. Hayuko.
Mwiti is not around.
Maybe alipita tu. Wacha akikuja atatuma request hapa atafanya.
Wewe.
Lakini leo hapa leo, unajua wakati nilianza kujua hii kitu ni uongo, ni wakati walianza wakasema oh, alituma pesa sijui nini, and then all of a sudden wasema pesa sijui nini, and then all of a sudden wasema.
Anafikiria yeye ni nani? Anafikiria yeye ni nani kwani? Anafikiria ni nani? Si huyu ni mwanasimu ndio huyu. Ndio namba yake anaitwa Veristas Wanjiru. I sent her 5000 to send to people on January 17th. Nilimtumia pesa atumie watu. Sikumtumia pesa eti ya kule. Nilimtumia pesa atumie watu. Sasa what the fuck is she saying? Sio ndio namba yake hapo. Nikimtumia do atumie watu. Mwenye anajiita sijui ni moderator wangu. Hiyo ndio pesa na sio peke yake, niko na proof nyingine nikimtumia pesa nyingine.
Babe. Babe. Kinyarecho ameprove that wewe hukumwambia atumie pesa, hiyo ni uongo.
Hata si uongo, wacha kitu yenye inaniuma ni ile, wacha kitu yenye inaniuma ni ile, wacha kitu yenye inaniuma ni ile. Recho mtu mwenye anaheshimu, Ako hapa ana post vitu zenye haezi verify, eti mimi ndio nimeongea. Mimi nilimwambia Recho kama ana post kitu, apost kitu yenye iko na namba yangu. Recho mtu, unaona ukitaka uanike mtu, unamwansave jina yake, inakuja na namba yake. Unaona kama wewe ndio ulikuwa unanitext, Nikionyeshana text imekuwa unanionyesha inakuja na namba yako. Kila mtu anaona namba. Mimi niliambia Recho onyeshana namba yangu kila mtu aone. Mimi ukweli ndio mimi ndio nilikuwa na mtext. Mimi sina namba ya Kenya. Eti demu anaanza kusema eti nilimtext na namba ya Kenya. Nikasema apeane hiyo namba, Wakenya watume pesa, waone hiyo namba ni ya nani, ndio tujue huyu mwenye alikuwa na koni watu ni nani. Wamtumie pesa. We were 2.6 people. Tungemtumia 2.6 people. Tungemtumia 2.6 people. Tungemtumia pesa hata $1 $1 ama 1 shilling 1 shilling. Tuone inaleta china ya nani. Ndio atuambie alichukua hizo pesa wapi. Nonsense. Motherfucker. At first walikuja wakasema eti niliwaambia watumie 6K mamangu. Mara wakakuja wakasema niliwaambia watumie Chofri. Chofri amekuja hapa
Alafu mara anasema ni namba yangu.
Mara wakasema hiyo sijui ni namba yako. Si wakuja waonyeshane hiyo namba, wapeane hiyo namba kwa Wakenya. Very useless people. Hii mwenda wazimu alikuja hapa ndio huyo nilimtumia. Hiyo ni namba yake iko hapo. Babe,
Yes, baby.
Usipopata hiyo matiti yake, mimi nitapata hiyo matiti na nitaiweka hapa TikTok. Hiyo matiti lazima niiweke hapa TikTok watu waone.
Mi nimeipata lakini babe, mi sitaki kuweka.
Niweke. Si uko na akaunti yangu, weka hiyo matiti hapo. Hakuna mtu anaweza kugusa. Weka hiyo matiti yake kubwa hapa TikTok kila mtu aione.
Alikuwa amekaza hata na buraha na kutumia akikuita daddy.
Weka hiyo matiti yake hapa TikTok.
Daddy, daddy.
Nonsense. Daddy, daddy, daddy. Anaita nani daddy sasa? Mtu mwenye ako na uso mwenye anafaa kama Anjuliche, hata Anjulikani afadhali anakaa kama wale watu wenye Morangi, wale wakisi wenye walipigananga vita ya 1996 akina nini? Sasa kwa hapo anaita nani?
Mamai.
Mimi niita nani? My wife was even decent. Alisema tu acha tu nimblock because she's very disrespected. Ananipigia simu 12 times, 10 times. Mimi nifanye, unajua hizo vitu nilifuta juzi kwa sababu nilifikiria hizi mambo imeisha. Mimi nikasema mimi sina mambo na kupigana na wanawake, nikaachana na hiyo maisha. Lakini siko. Pepo retrieve hizo mambo yote alafu nitawakanyaga vizuri. Unaona venye nakwambianga hii mambo Yesu.
Nikuonyeshe.
Watu waone vizuri. Because mimi unajua mtu anaweza fikiria eti watu wanafikiria eti kwanza hiyo venye akiniita daddy daddy. Hebu waweke hiyo daddy daddy yenye nilikuwa nimefuta. Akiniita daddy daddy. Ananiita daddy kama mimi ni nani? Mimi ni daddy wake wa nani? Nonsense. Atakayoumbwa. Mimi sijai peana breakfast eti niambie mtu eti sijui enda, sijui ufanye nini. Tunapeananga breakfast hapa kila mtu akisikia. Nasema nimekutumia hiyo pesa, watumie 250 250 ama 300 300 ama 200 200. Ikiisha anakuja hapa ananiambia imeisha, namwambia okay, wacha nikutumie ingine. Hakuna mahali tumeenda kuambiana sijui niko pesa, sijui kuna tunafanyanga kila kitu hapa, ikiisha pesa ikiisha tunasema imeisha hapa mbele ya kila mtu. Hatuenda kuficha, tuende kusema sijui pesa iliishia wapi. Wapi? Sisi tukipeananga breakfast tunapeana mbele ya kila mtu. Kila mtu anasikia. Tunaambia watu tap tap ufika 100K. Wakifika 100K tunaanza kupeana. Ikiisha wanasikia imeisha. Mwenye anapeana wao ndio pale wanasema hivi, oh, yeye ndiye anakuja anasema posi niko hapa na isapeana. Mimi nasema okay. Peana do kwa sina mchua. Sasa mimi amekuwa PA wangu wa nini? Alikuwa na moderate nini kwanza tu acha kuja tuambie alimoderate nini wakati alikuwa PA yangu, alikuwa na moderate nini makende yangu. Very useless. Utakoyoumbwa. Mtu umenona hivi hauna akili, umenona hadi kwa kisoko. I swear to God wewe I will deal with you. When I'm done with you utaionyeshana hiyo matiti yako hapo. Takoi. Sasa wewe unajifanya eti wewe unaweza pichana na mimi captain. Mwenye alikudanganya tunaweza pichana na captain you are hey. Na hiyo matiti yako kubwa. Ai. You are very wrong. Hebu pata hizo nini? Au pati hizo nini recordings zenye ulikuwa umefuta? Ndio nilikwambia hizi vita za TikTok, hizi vita za TikTok hufai kufuta messages because you never know when the enemy is coming.
Ni kama sizipati.
Unafaa ukuwe Pepe, si nilikwambia unakaa ukuwe nazo because you never know the enemy will come when you least expect it. Sasa ningekuwa nimewakanyaga, ni venye tu nimeoa. Wae, ni venye nimeoa, bibi yangu alikuwa anapitia simu yangu akifuta watu. Enda kwa hizo nini? Enda kwa hizo screenshots zenye nilipiga last week. Zenye ziko kwa
So maybe iko hapa. Ah, hii ni ya na ina
Ama ni nani kidogo naenda nitafute. Siko hapo, I swear to God.
Siko hapo ndani. 'Cause hakuna mtu ame-empty unless uli empty hiyo nini. Siko hapo ndani. Uli empty?
Trash lini kitambo, lakini ifai kuwa imeemptiwa.
Kama huja empty hivyo karibuni, siko hapo ndani. Na hata kama uli empty, I can retrieve them still. I will deal with those motherfuckers. Ni mtu hawezi kuja hapa nonsense motherfucker, like captain of all the people, like 6,000.
Eh, acha niwashe fan.
Wacha niwaonyeshe. Wacha ni share like naweza share nini the whole, nione kama mtu anaweza share, niwaonyeshe my monthly expenditure. Let me show my people my monthly expenditure. Tunaendanga wapi kushare? Post. Mtu hawezi share hapa the whole thing. Let's share screen.
Baby sasa umelewa.
Ah, hata afadhali nilewe alafu ni share. Because I can share to them niwaonyeshe like mimi how much money I spend to send to my baby. They can see it for themselves. What the fuck? Mbona ileti? Mbona ileti? Fuck.
Niambie ni washe. Niko nazo.
Hebu tafuta hizo nini, tafuta hizo nini alafu washare baby.
Ush.
Tafuta hizo nini alafu washare. Kama huwezi pata hizo nini, hakuna kitu kingine unaweza washare.
Babe anaendaenda wapi? Babe,
To apps. Highlight apps. Hebu chukua hizo screenshots ama hebu ongelesha watu alafu niende nichukue hizo screenshots. Mimi najua naweza pata. Uongelesha alafu Okay, acha niende.
enda uchukue basi. Nichambe nani sasa saa hii? Kuna mwenye alinionyeshana akisema mi niko na sura mbaya. Acha niuonyeshe yeye, mtastuka. Acha niuonyeshe kama hajafanya filters huko. Mi acha tu niache. Ask. Nilimscreenshot. Akisema mimi ume screenshot babe? Mimi nionyeshane. Acha nisionyeshane, acha nisionyeshane matiti. Oneni kafukusoe. Nilita kafukusoe ama ni nani? Ndio hiyo mimi vile filter jamani. Babe ndiye alikuwa anataka kuonyeshana but aliomba msamaha. Ingekuwa kuomba msamaha ningeonyeshana saa hii matiti yake. Ama niwekee sauti. Babe umepata? Gatiri kaino akoru. Siliunki.
Utairudisha.
Acha nikuegee msikie akisema nikuonyeshe matiti, nikuonyeshe. Ai. Acha tu niache nisimu sipendangi lakini usiniforce. Unajua niko na video. Hii si ni email ya babe. Hii si ni email hii. Picture zote ziko hapa. So wewe nijaribu tu. Babe hujapata?
Nimepata baby, lakini sasa kuweka huko nimekuwa shida.
Enda gallery.
Ama ni posti watu waende wasikize.
Nitumie hapa kwa namba yangu.
Kwa namba yako. Unaweza enda uonyeshe.
Eh, tuma nitaona. Umeona namba yangu?
Of course najua namba yako baby. Acha kidogo nitafute.
Mia sasa mmeona huyu alikuwa anadanganya, amefukuzwa hapo mbio mbio. Amefukuzwa mbio mbio. Yaani watu wanakujanga tu hapa na mauongo na kutaka tu
Nikwambie, mimi
leta sura yake tena. Nilikuwa nishatoka lakini nitaipata tu.
Watashikana.
Lazima nilifanya, nilisema nitafanya revenge hapa, lazima niifanye. Sasa alikuwa anasema nakaa hivi, hata kama vipi alisema hii nayo lazima nifanye revenge. Revenge.
Mbona hii kitu inanipotelea potelea? Kwani ni shetani amenishika hapa? What the fuck? Nafikia hiyo kitu alafu
Nisionyeshane matiti ya mtu lakini kinikanyaga kwanza. Huyo Dori Phyllis huyo nawezaonyeshana, si anasema matiti yangu imeanguka. Ameona matiti ya grade 1, sasa si grade 2. Eh? Hey. Zianguke zisipoanguka zisipoanguka zisipoanguka.
Baby girl. Baby girl. Baby girl. Baby girl. Hello. Hello. Hakuna mtu yako hapa? Babe. Nimepost kwa TikTok yangu kwa zimekataa kukuja hapa. Waende wasikize kwa TikTok yangu.
Mi hata
Nimepost hiyo dem Tashri. Huyo dem Tashri, unaona mwenye nimepost huko, nimekutumia hata wewe, nimekutumia kwa inbox yako. Huyo dem Tashri ndiye aliniunganisha kwa huyo dem anaitwa Ferry, mwenye matiti kubwa yenye inakaa imeoza. Yeye ndiye aliniunganisha. Yeye wanaweza sikiza huko vizuri, akisema vizuri, akisema kuwa watu ndio walikuwa wamenipangia wanipe chai. Nimempost huko. Nimempost huko kwa profile yangu. Akiongea vizuri. Waende wasikize huko. Watoka hapo waende wasikize huko. Nimempost kwa profile yangu, imekataa kushare.
Unajua ulikuwa unaanguka.
Imekataa kushare, nimekutumia. Hebu unaweza share hapa. Yenye nimekutumia. Nimekutumia kwa live yako imekataa ku. Nimempost huko kwa nini yangu, kwa page yangu. Lakini kwa maybe kwa nini nimempost tu. Hauko. Unaiona wewe babe? Hebu angalia. Hauioni? Naweza anguka tena nimpost vizuri kama haijafika. Nimekutumia wewe alafu nikaipost. Unaiona?
Ah, sioni my love.
Hebu refresh account yangu. Ujaona nimempost?
Nikiingia kwa akaunti yako tutaanguka.
Okay, wacha Okay, si unaweza angalia kutoka
Yeah, alikuwa ameenda. Nimemuona huko kwa sister yake.
Haki babe.
Mimi sisemangi uongo. Mimi I will tell the truth. Mimi if you cross my line, I will tell you the way it is.
Umepost?
Mimi if you are not for me, don't be for me. I'm not going to beg you to be for me. I want people who are for me to be for me. Mimi ninapigwa vita hapa, wewe uko hapo unaenda kusupport sister yako.
Si babe, nilikuwa hapa niko na akaunti ingine.
Ni sawa. We are here trying to find the truth. Na tunatafuta hiyo picha ya huyo mwanamke na matiti. Hutaki kupost hiyo picha ya matiti na uko nayo. Na tumeona hiyo picha ya matiti uko nayo.
Nipe ni post nikuonye, acha nikutumia WhatsApp.
Mimi ndio napost huko natafuta wewe uko hapo. Wacha kwanza ni drop huyo. By the way, wacha ni drop huyo. Atoka hapa kwa hii life because we don't want people who are fake kwa hii life. Sisi we want true people in this life. I don't want fake people kwa life yangu mimi.
Wenye
If you are not for me, don't be for me. If you are for your family, be you are for your family. Me, I will be here for me. True people for me. Nonsense. Sitaki anything else other than that. It's either you are for me or you are for your family. You have to choose sides. Nimepita hapo live nimempata kwa hapo kwa sister yake Kiki. Kiki ako kwa club. Ndio ako hapo anamsupport. Na mimi niko hapa napigania live yangu, watu wananitusi sijui nimeipia do. Hapa nashindwa mbona mtu achaaniko hapa matiti. Mbona matiti ya mtu ichawekwa hapa? Nashindwa mbona matiti ya mtu hapa? Matiti ya mtu ingekuwa imewekwa hapa sasa hii. Si mimi natusiwa hapa nasema nimeipa na mtu na mtu ndiye ako na matiti ya watu. Angekuwa ameweka matiti ya watu hapa sasa ningekuwa naona matiti. Eh? Na yeye ako hapo anafanya vitu za kwao. Enda afanye vitu za kwao, akimaliza ndiye akuje basi akue bibi yangu. Nonsense. I don't like that. Eh? Huyu nimepost hiyo dem by then nimempost mara pili. Sikia huyo venye huyo dem Tashrin mimi ndiye aliniintroduce kwa huyo mwanda wazimu mwenye anasema sijui mimi. Eh? Amekusupport, amenisupport wapi na ako hapa na support? Si amekuwa hapa akisupport sister yake kwa club. Sister yake kwa club anachenjoy ndio amekuwa amekusupport. Mimi acha nisupport wapi? Si ange post hiyo matiti basi tuone. Angekuwa amepost hiyo matiti kitambo. Haya, atoke kwa live yangu, toka kwa live yangu babe. Mimi sitaki kusikia huko. No, I don't want that. I don't want that. I want people who are truly genuine for me. Mimi, I don't tolerate nonsense in between. I don't want people in between me. It's either you are for me or you are not for me. If you are not for me, tell me you are not for me. It's either you are for me or you are not for me. Simple as that. I don't do in between. Wewe uende ujifikirie, ufikirie uko kwa familia yako ama uko kwangu. Yeah. Kama uko kwangu ukue kwangu. Kama uko kwa familia yenu ukue kwa familia yenu. Nonsense. Other than that I don't want. Mimi niko hivyo, it's very straight. Ama nyinyi mnaona aje? Si ni ukweli tu, tuseme tu ukweli. Is either you are with your husband or you are with your family. Huwezi acha bwanaka akipigwa hapa napigwa vita na watu wanasema eti nimelipia 6K. I'm trying to prove that I'm innocent. Sijaibia watu 6K. Wewe eti ni uko na time ya kwenda kusupport sister yako kwa club. Okay. Anaendanga wapi ndiye anablock mtu kwa ndiye asikupigie call? Mtu anaendanga wapi ndiye ablock mtu? Mniambie hapo mahali mtu anaenda ndiye ablock mtu. Mtu anaendanga wapi ndiye ablock mtu asimpigie call? I need to know. Potezea wakati. Anyway, it is what it is. Yeah. Mimi I'm here fighting for my life and I will continue fighting for my life because mimi sijaiomba mtu 6K and I will never beg for anybody for 6K. Mimi I will never beg for anybody for 6K. I know what I'm made of and I don't need anybody to support me. Watu wenye wanaenda wa support wenye wana support wa support wenye wana support. Mimi I will be here saying the truth. Mimi sijaiomba mtu pesa na sitaiomba mtu pesa maisha yangu. In fact, mimi napeananga pesa. That's what I do. Nonsense.
Babe, ulipost, watu wanauliza wamepost ama hapana.
Niliposti vizuri sana. Wewe si ulienda kusupport sister yako? You were not here. You were not here listening to us. Si nilipost watu wenye walienda waliona.
Haiko babe, si ndio hii yenye iko ni yangu tu.
She supported. Kama uoni pa zingine wewe umeblokiwa na mimi. Kama uoni wewe umeblokiwa. Mimi nilipost, I posted. Nilipost vizuri. Iko hapo kwa post. Hakuna mahali ingekuwa imeenda. Hakuna mahali iko, si iko. Watu wanaona hapa vizuri iko.
Iko nilipost vizuri, usikize hiyo yote nikiwa huyu ni anaitwa Tashi.
Maybe ni vile niko live.
Tashi is my friend. Yeye ndiye aliniintroduce. Yeye ndiye aliniintroduce kwa hiyo dem.
Oh, nimeiona hujapost. Ndio hii.
Nikiongea na Tashi, Tashi ndiye aliniintroduce kwa dem. Tashi ndiye aliniambia eti ama dem alikuwa amemwambia eti wanataka kutoa chai yangu. Mimi sikuwa najua madem. Tashi ndiye aliniintroduce. Hata Tashi yako level 15 kwa live yangu. Mwenye nimeitwa ni Tashi.
Ni huyu Geoffrey mmoja tu.
Tashi is my friend. Kumbe walikuwa wamesikia vibaya juu ya Geoffrey.
Hiyo ati sijui ni
Niweke wasikie.
Kumbe walikuwa wamesikia vibaya juu ya Geoffrey.
hiyo ati sijui ni
Niweke wasikie.
Si wamesikiza, si wameenda huko wamesikiza wao peke yao. Wamesikiza vizuri wakiona. Mimi sijaitisha hiyo matutu kubwa ya pesa. For what? Nimewaonyesha hapa vizuri. Nidanganye juu ya nini sasa? Nidanganye juu nini ifanyike?
Ah, hata umenitumia ndio inafika saa hii.
Nidanganye ndio nini ifanyike? For what? Nidanganye juu ya nini sasa? Mimi I was here man, I told you guys, mimi sijai danganya anything. Mimi nikipeananga breakfast, kama wewe nimewahi kupea breakfast. Napeananga breakfast sijai kucha na mtu niseme eti huyo ndiye anapea. Mimi naulizanga mko na mtu anawapea breakfast.
Waambie Foni hivyo juu Foni ni mtu hatujui vizuri, ni kumwambia Foni akipeleka hii chai kwa Boscan, Boscan anatakanga tu yeye aachilie chai ni hivyo, na nyinyi ndio mtajaribia jina.
Mimi peke yangu nachagua mtu anawapea breakfast. Most of the time
Sasa hizo si wamemaliza hiyo chai, amebaki kwa shida.
Umesikia? Ah, waliambia kumbe huyu msichana waende wadanganye Boscan na mambo ya uongo.
yes.
Akuja aseme huyu msichana akawaambia mtaenda kudanganya na nyinyi ndio mtabaki kwa shida.
Waliona tume Unaona mimi Tashri, wacha nikwambie Tashri ndiye aliniintroduce kwa huyo demu anaitwa Feri, huyo wa matiti kubwa. Yeye ndiye niambia Tashri tumechuana naye kitambo. Aliniambia captain, yule demu akikuwa moderator wako atakusaidia sana. Mimi nikasema ah, okay. Nikakataa kwanza mara ya kwanza nikasema mimi sitaki moderator. Nikamwambia ah, hata kama sitaki moderator basi kama anaweza kuwa mimi mtu wacha tu akuje kwa timu yangu. Nikamwallow hivyo. Tukaenda tukasaidia huyo alikuwa anaitwa huyo Tukaendanga tukachanganga huko.
Niulize Foni,
Unakumbuka huyo alikuwa anaitwa Karuma Boy.
Foni ndiye ako na shida juu saizi Feri ametupigia
Kwa Karuma Boy. Nikaambianga watu wangu, chama mwingine beshte yangu alikuwa anaitwa sijui nani akalipanga 15,000 tukaenda kwa Karuma Boy. Tukatoka kwa Karuma Boy. Tumesaidia watu wengi in between them. Mimi sijai pigia huyo demu simu nimwambie ati tunapeana breakfast leo tukuje.
hata ndio tumeulizana ni Feri, mbona ye alipigiwa simu juu amesema ulimpigia ukamuomba, tukamuuliza mbona ulimpigia.
Babe, huyo Feli amenitukana, ameniambia wewe uko na
Unaona inamuuma kwa sababu ulimdrop.
mjinga mshenzi. Na mbona wanitukanangi na kitu ingine ni hiyo tu.
Unajua ulimdrop. Sasa ndio anafikiri
Na mtu akikuwa hana matiti mnaanza kumtukana bado.
watolee matiti, inafaa watolee matiti uonyeshe eti matiti yako imesimama kuliko yao, ndio wakuheshimu. Inafaa hata uonyeshe sasa hii wavae for free, show them your titties, ndio waamini kuwa matiti yako imesimama kuliko ya mama yao na sao. Nonsense, matafaka. Wanaogopa, wanafikiria sisi tunaogopa. Tutawaonyesha matiti hapa hivi live live. Hata mabrother zako watanyonga na hiyo matiti. Life imesimama hivi. Nonsense, matafaka. Eti hebu tuone. Tutawaonyesha matiti hapa live live hivi mkiona. Eti matiti imelala. Imelala ya nani? Matiti ya nani imelala? Yeah. Tutawaonyesha hiyo matiti live live hapa. Mimi ningekuwa ni hiyo, mimi ni mwenye matiti. Ningewaonyesha hapa hivi live live. Mwende mnyonge nayo alafu mlale. Nonsense. Very stupid. Mnafikiria mnatazishia nani eti matiti ya nani imelala?
Walai, mbona sioni hiyo matiti?
Ya
Babe, si ni ile matiti kubwa hivi iko na kitumbo.
hiyo yenye ilikuwa imelala na hata ameonyeshana sura yake. Ndio nilikwambianga baby, nilikwambianga usifutange hizi vita. Hizi ni mambo ya vita. Mambo ya iishangi TikTok. Unafikiri umemalizana na mtu kumbe. Nitaipata tu. Ngoja tu nitaipata.
Si nimemrekodi. Mimi sijai hata muonyesha hata mdomo yangu. Sijaiona hata mdomo yangu. Ameshinda hapo tu akionyeshana matiti yake kubwa, akiniambia hata akinielezea venye anasumbuka huko mali yako. Kupanguza matako anataka nimsaidie akuja. Hata nikamuadvise nikamwambia fungua tu biashara Nakuru, you are better off than kukaa huko mahali huko eti unapanguza matako ya mtu, sio anakutumia, sio anakufanyia nini. Eti hiyo ndio mtu mwenye nilikuwa na advice. Nonsense. Ndio nakwambianga kukuwa mzuri is the worst thing. Be ruthless. Watu wenye wako na roho mbaya hawachai kuwa na hizi kando zenye naweza kuwa nazo. Tio mwenda wazimu anakuja. Mimi niko hapa ninasaidia watu left right and center, ndio mwenda wazimu sasa anakuja kunifungia mwenye matiti kubwa ameoga. Ngoja, I swear to God, nitamwanika, ngojea.
Jana nilikuwa kwa hiyo
Unajua venye alikuwa anafikiria eti mimi na yeye angeniangalia hivi hata mimi alikuwa anafikiria mimi na Tashi tungekosana. Mimi na Tashi hatuwezi kosana cause Tashi has been my friend for 3 years.
Alienda kutengeneza makucha leo by the way, venye alikuwa.
Tashi hatuwezi kosana na Tashi. Mwenye watakosana na Tashi ni yeye na yeye ndio watakosana na Tashi because Tashi hamtambui. Tashi ndiye aliniintroduce na mimi kwake. Na hiyo matiti yake kubwa inachia kifua. Kwanza aliniambia alikuwanga ni mlemavu. Mimi nikasema mtu mlemavu naweza msaidia. Nikasema acha tu akuwe mtoto wangu ni msaidia wangu. Kumbe mlemavu ni mlemavu mwingine ambaye.
Mpaka Mwiti akamruka.
Unajua ni venye anafikiria eti mimi na Mwitu tunaweza kosana. Mimi na Mwitu tumetoka mbali, hata hatuwezi kosana. Tunaweza kuwa tunapigana hapa TikTok, lakini chini ya tent tuko sawa. Hii ni mboka. Hii ni mboka bwana. Wanafikiri si wataona next week, wataona mimi nikinunua simu kwa Rachel Otuoma. Wataona hata nikipromote Rachel Otuoma watashangaa. Huyu Juliet mwenye, unaona Juliet Mkisii? Huyo mwenye ameingia hapo. Alikuwa anaongea vibaya juu yangu. Ni Mkisii mwenzangu. Anafikiri eti mimi tunaweza kosana na Rachel Otuoma. Hatuwezi kosana na Rachel Otuoma. Ataona kesho, kesho kutwa ataona nikipromote Rachel Otuoma. Yeye ndiye atapaki akisupaa na matako yake. Juliet wewe ndio utabaki ukishangaa. Nonsense. Mnajifanya mko na levels. Nyie mnakuja kukosanisha watu. Mimi siwezi kosana na watu kwa sababu ya akili yako potofu. I will go support Rachel Otuoma because it's none of your business. My wife is a star. My wife doesn't need anybody to promote her. My wife, she's already a star. She's one in a million in Kenya. In fact, when you talk about top 10 beautiful women in Kenya, you have to talk about my wife. My wife doesn't need introduction, my friend. Wait and see. Wewe kama una mtu wako wa Valentine's, tafuta mtu bwana wa Valentine's. Mimi, my wife, she's loved. She's loved. Si mimi peke yangu nampenda, anapendwa na sister yake na papake na auntie zake na ndugu na masista. Anapendwa na dunia. Hey, babe, waambie wewe ni last born. Wewe unapendwa na dunia mzima.
Waambie vile Blanca alikuwa ananililia juzi.
Wewe ni last born, unapendwa na dunia mzima. It's not even me alone. Unapendwa na dunia mzima. Hey, they think wewe ni wewe. Wewe unapendwa na dunia mzima. Wewe unapewa gift kutoka kila pande na left, right and center. That's my wife. You can never do anything about her. She will always remain to be the most beautiful woman you have ever seen. And in fact, I can promise you, you have never seen somebody beautiful like her. Hakuna hata si kwa ndoto, you have never seen anybody beautiful. Kwa picha hata haonekani vizuri, hata Abdul mwenye alikuwa amelewa hapa alisema kwa picha haonekani vizuri. Ukimuona hivi kwa macho yako, that's when you know what you are dealing with. She's a queen and she doesn't even brag about it. Hey, that's my wife. You think I made a bad mistake nikaacha kukua polygamous nikakuwa hey, she's my wife. That's her. She's my wife. She's the queen of my life. When I see her, I don't even think about anything else. I only think about her. She's my wife. She will always be my wife. She's the love of my life. There is nobody who can come closer to her. There is nobody who can even compete. Not even dreams. Not even in dreams. That's my love. She's the love of my life. Unafikia Captain ni mjinga. Nimeona wasichana wote kwa hii dunia, nimeona warembo, wafupi, warefu, weupe, Wenye wako na meno, wenye wametoka meno. She came on the top. She's the queen of my heart. She's my love. Baby, you know I love you so much, right?
Yeah, I know.
Do you even have to guess about it?
No.
Have you ever even worried it niko wapi for even a second?
Uh-uh.
Never. Because she always knows
Unajua watu hawajui mambo ya nyumba. Maybe Tunakosananga mara ngapi?
So ni sawa. Na hata tukikosana, wacha hata kukosana. Sisi
Tunateteshana, tunatusiana lakini
tunaweza kosana hata even for even 30 minutes.
Hapana.
So that's what matters. Mimi na wewe, we are match made in heaven. Tunakosana kama kila mtu, but the way we make up is completely different. She's the love of my life. She loves me and I love her so much. I've seen a lot of beautiful women before her, and she has seen a lot of beautiful men or handsome men before me. But nobody goes beyond me. Nobody goes beyond her. I can show you guys. I'm very much married. Sink in. Wenye mmetumwa, mwenye mkomboka, mnafikiria mnaweza tuharibia hii ndoa? Hii haiwezi haribika unless muue mmoja wetu, na hiyo itakuwa ni ngumu sana. Wataua nani? Wataniua mimi ama watakuua wewe, baby?
Wanakupata wapi? Maybe wakuroge, hata kukuroga hawezi tufikia kulingana na vile tunaombanga.
Never, never. Wataua wazazi wao na watu wa kwao. We are here to stay. Hatuogopi mtu by the way. Msifikirie tumeogopa mtu. Kama wewe unataka kutoroga, turoge. We give you power, turoge uone kama unaweza faulu. Nonsense. We do not fear anybody. We do not fear anybody. The only person we fear, the only, it's not even a person. The only thing we fear is God above.
God.
God above ndio tuna fear. Other than that, if you are not God, you are useless to us. We don't give a fuck. We meditate in God's love. We meditate in prayers. We are together. We make mistakes, but we respond quickly through God's love.
Maybe kesho naenda church.
Si lazima, by fire, by force.
Nataka kuongea na wewe.
Tuendi hata hii live, tutoka hapa hii live. Hata hii live haitusaidii anything. This is very useless life. Tutoka hapa tuache wakituongea juu yetu, sisi tuende.
Yeah.
Hii nitadili nayo kesho, babe. Let me end this live alafu I come and talk to you. You would serve better.
Okay then.
Yeah, this nonsense. Why are we even here? Whether sisomi hizo. Mambo vipi? I'm good. How are you guys doing? How are you guys doing? Ningekutusi ungejifikiria mara mbili. Hi Doris, how are you? Doris, how are you? Long time. Nataka kuongeza bibi wa nini? I'm a married man bana. Oh man, I don't need side chicks or anything like that. Kwa kaunti gani? The only county in Kenya. Kisii County. Unitumie 100. Captain, you look good always. I look good always. Kwani umeniona wakati sionekani poa? Si mimi ni captain, I look good always. Dr. Action, how are you? How are you, Dr. Action? Niko poa. Up me to do what? Why do you need me to up you? I'm only here for like 20 minutes naenda kuwatch game. I'm only here like for 20 minutes naenda kuwatch game. Naenda kuwatch game. Kuna game ya Chelsea inaanza in the next
17 minutes I think. 13 minutes hata. Msee wa udaku wa endo ulizie babake Kinyahuru Lake. Huku napendanga ni watuzi by the way. Napendanga ni watusi but leo sina nguvu ya kutusiana. Leo niko busy. It's a busy weekend. Usinijaribu. Chai iko wapi? Sijui hata ndio nimeingia TikTok tangu lini? Tangu Monday I think. Ngozi Kinyahuru si ya anakaa kama hivi Kinyahuru ana type nonsense. Ana type nonsense unashinda what the fuck. No, my wife ako busy sahi, ako salon. My wife is busy right now. My wife ako very very busy right now. Sasa Captain, hey, lini wewe? And huko ni saa ngapi? Sahii ni saa 2 na 48, 8:48 am. Usalimie wife, sema usalimie wife, si huyo sijui hero sijui whatever you're writing. Tupa hiyo unga. Okay. I've heard you. Nikirudi pengine next after game imeisha. Tukishinda nita Ingine nachosha nachekesha meno. We, kwani uko area gani bro? Kisii. Kisii sasa ni 8:49 am. Niko Kisii. Niko Kisii, Kisii town. Nahope uko fit. Niko poa Doris, niko poa kabisa. Nimetulia tulia tulia hii weekend, hii week. Weekend sasa ni kurelax ma games huku na pale. Tukifanya kazi kutoka home pole pole, hakuna shida. Salimia wife, nitasalimia wife, nitamsalimia kabisa. Nitamsalimia. How are you? I'm good. Mbona usalimiki bro? Nimesalimika. How are you? How are you? Teddy, I see you. Mtoni, hello, good morning, evening. Money evening, ni morning. Becky amekusalimia. Becky ni nani? Nimemsalimia pia mimi. Huyo Becky. So vipi ni za US? Sijui, wewe tuambie. Karibu Tanzania. Nakaribia huko. Thank you Feti. My Tanzanian friend. But Shani, I don't know who is that. I don't know who is that. Unataka nisalimie. Good morning. Good morning mamu. Nyamaza mamu. Hi Captain, nisaidie nipate followers please. Mimi ndio na following watu sasa nitakusaidia aje shwari. Sylvia Naftal, how you doing my Tanzanian friend? Kwa ache long time. Mfollow hiyo basi mwenye anataka follow you guys. Mola Mora sijui unaulizia huyo nani? Huyo wa gari kama usemi wife sitasoma hiyo china. Please promote my work. Unauza nini? Gloria Ngatha unauza nini tukupromotia hapa? Dakika 2 sahi sahi. Tashri ya CEO. Nini unauza nikuuzie hapa for the next 9 minutes. Captain nakupenda, nakupenda zaidi. Ruo Queen. Ruo Queen, I think I know you. Ni Pepro wako. Alichukuliwa na Doris. Doris alichinyakulia. Sina mwingine. Oh, wengine wako na mabibi unless unataka kwa second wife. Napenda Saidi. Nani apendi wife wake? See, men are supposed to love their wives. Nauza baga huku Kasarani. Ah. Mwende mpromote anauza baga Kasarani. Nitakuja ninunulie watu huko. Bandishe captain. Eh. Pana. Wabandishe ndio muende kunifungulia chai mseme kwa na wakati. Mimi nilikuwa na wakati ama nilikuwa naomba do. Nimeanza kuogopa wasichana wa hii TikTok hii. Wasichana wa hii TikTok.
Nimeanza kuogopa. Pandisha huku mtu live anaanza kusema unamkatia. Salimia wife, nitakusalimia kabisa. Weka game to watch. Siwezi onyeshana huku, nitafanyiwa ile kitu. Acha niweke game tu inaanza sasa hivi. Let me put on the game inaanza in the next 3 minutes, 7 minutes. Leo tunaionea Peacock. Karibu kuanza. Leta chai, sasa si time ya chai guys. Okay, mimi naenda kuwatch game guys. Naenda kuwatch game lakini nitarudi.
Lakini niko na heels mingi babe.
Oh.
Eh?
Ingine.
Sioni Baby.
Ile pale. Nifungie bag. Zip, funga zip.
Sasa Inafungwa wapi?
Funga zip za bag na nakwambia
Hapa.
Ah, huko kwa matako.
Ah, aki Blanco unaniongelea.
Sasa wewe unaniuliza sasa umefunga vizuri au umeacha vitu zinatokana unaweza kupasulia hapa. Nione.
Sio vibaya Jenny.
Ona na unanifungia aje bag. Hebu fungua. Sioni hii zip haijafungwa. Are you not okay? Naenda. Wewe uko loke.
Blanca anaambia Nelly naweza kupasulia hapa. Ndio kama hivi. Oh. Aki mnakuaga na mama.
Naambia ushenzi, huyu ni shemeji yangu mheshimu. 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 Respect. Mkuwe na heshima.
Matala wante kumekundeka. Nuo to bwanda ni kundeka.
Heshima. Have respect mbele ya wageni. Mnaniaibisha. Mnaniaibisha. Hebu mimi kuona tena.
Bena.
Mimi kuona tena.
Okay. Unajua babe, nikivaa hivi nakaa katoto kabisa.
Katoto. Nataka kuwa ni mama. Looking good.
Sawa.
Looking good.
Ndio wakandika mukati. Walai na baba kaona mainde yene.
Surely. Eh. Sasa hiyo wenye wanarekodi wako chonjo, kesho unapata caption hapo. Ah, oh.
Kama nilikuwa
Moderator, mtu anaandika hizo nonsense anaandika huku chini, block them, get rid of them. They have to have respect to
Kinya concentrate.
wa mute wote, msiwa block, wa mute.
Hizi ziko sawa.
Mute wote. Mwa mute, msiwa block, wa mute.
Hey, mambo.
Kwa poa.
Wewe mko warembo.
Thank
Hebu tuone nani, hebu tuone nani.
Nchini, Blanca uliland saa ngapi nikiwa nimelala?
Tuone.
Lakini Captain, thank you so much. Kama nimelala wewe uko on, kama umelala mi niko on. Yaani hapa security ni tight.
Security ni tight.
Hey,
Security ni tight. Hebu tuone Neri.
Hajamaliza kuvaa.
Ai, for 2 hours.
Hebu mwambie avae tumuone.
Hajamaliza kuvaa.
Amefaa for 2 hours.
Kuja hapa nikuone.
Huyu karoma yote ukaiyo.
Kwache Kiki.
Poa sana. Unaona watu mi block Captain.
Ukiwa unblock wanarudingi kukutukana. Unajua jana ulisema tu unblock watu.
Ni hivyo.
Wao watu na unblock ndo wanakuja kuongea vitu za umafi.
Si, ndio wanakuja kukutusi, mimi siwezi one block. Mtu akitusiana once,
Unaona huyo mtu, hao watu wanakuja wanasema tu unblock. Don't unblock those stupid people.
Ah, never. That will never happen. There's no unblocking. There's no unblocking. Mtu akikutusi once atakutusi tena bado.
Of course. Lakini watoto si ni warembo.
Very beautiful, very cute.
Black anaogopa kuonekana na video.
Sasa anajificha kwenda huko. Tuone hiyo dress ya red. Wanataka kuona dress ya red. Nani amevalia red?
We, Nelly sasa baby girl. Kasupu.
Too much prettiness in the same house, eh?
The whole house.
Anasema wa dress ya Ndio asiepe na ni mademu ndio wanasema asiepe, ni kama wanataka kugongea bwanake. Ndio.
Eh? Tu.
Bwena mbesa kana mbotomere nkai.
Toma. Tutumire.
Ngapi iana?
Tumere 5,000.
Tano itano.
5,000.
Tano tano.
Tano tano.
5,000 tano.
Lakini unajua mi
Natuma venye nimeambiwa na captain. Eh?
Kwa wawili.
Ati mko wawili. So ni 10. Aka kama mtu aka.
Tumere 5,000, tumere 5,000 tano na mosinga wa NSC.
Angilo utanimaliza. Ela umejaribu kuongea Kimeru.
Ah, nitajua hivi karibuni nitakuwa naongea Kimeru peke yake. Nikipigia dadi hivi tunaongea Kimeru.
Dad anaenda mazishi ya baba ya priest.
Kesho. Si ni kesho? Nilifanya venye tulikuwa tumesema, hata mimi nilifanya hivyo.
Hata mimi nilifanya eh.
Good, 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 good.
Gilo, you're so beautiful.
Thank
Acha ni bibi ya mtu nimemkazia ndiye hajafaa miniskirt.
Hajavaa miniskirt, yani hata urembo hajafanya mingi, anaenda tu natural.
Anaenda hivyo ni bibi ya mtu. Eh? Bibi ya mtu sasa yeye.
Eh.
Lazima tulimkazia.
Anyway, nilikuwa nimekuja kuambia watoto ni warembo, waende wakule tu raha, wajitunze.
Let them go have fun.
Tu.
Oh.
Ah, ati hivyo tu na nawapenda. Najua unataka kunitoanisha. Pesa itoshangi hata kama bwana yako ako nazo.
Nataka doyani.
Yaani captain, pesa yako ni yako, yangu ni yangu.
Yeye anakunywa Fanta leo.
Ukunywe Red Bull. We kazi yako sasa ni kukunywa Red Bull na maji.
Anakunywa Fanta hata Red Bull hawezi kunywa.
Nitumie 10,000.
10.
Anakunywa.
Nataka kukula tu huko pekee.
Unataka 10?
Usimtumie huyu do. Tumia Neri.
Huyu siwezi mtumia, nitatumiaje bibi ya mtu pesa? How now?
Kunywe Fanta strawberry.
Hi, Titus. Good morning. You're awake.
Nyalizo mwangalie.
Dress. My wife avoid dress. Hapana. Ako sawa. She's okay like that. Anafaa dress kwa karibu nani.
Kuna mtu anasema haki kiki usimharibu na pombe. Gilo akunywangi pombe, labda akiwa na captain ama kawaini.
Hata akiwa na mimi kunywa. Hata mimi akiwa na mimi kunywa.
Aya, nongo tomera Blanca kai Nelly.
Anaonja.
Nimeambiwa nitumie Nelly.
Ioni, ioni.
Ah? Ah.
Tulia. Unataka kugonga sistako na Okay, wacha mimi nyamaze.
Kwa si hata hao wengine bebe wako na bwana. Wako na boyfriend.
Ai, wewe sasa uko na bilionea.
Wako na maboyfriends, wako na maboyfriends.
Boyfriend kitu gani? Twende nani?
Confirm nipe hiyo iPhone ni confirm.
Sikia vile anatolewa kwa nyumba twende.
Nataka uconfirm kama zimefika. Utaki ashike before wa confirm.
Eh. Aya, Ntinya ya 63 gaira bangi.
Sawa.
Najua Captain Tinya ndio last born. Sometimes ndio vizuri unamtumia ka M-Pesa ndio anagonga wengine.
Lazima sister yake amspoil. Siwezi ingilia mambo na masisters.
Aya, kwa Irene guys, take care.
Last born.
Mi wacha nishuke Captain leo, leo ni siku yangu ya ile mzito sana.
Nitawapea zote.
Ati nini gi?
Okay. Take care of business. Anasema hawapei though.
Niko na rafiki yangu huko
Hata wapei imagine.
Niko na rafiki yangu huko ushago.
Unabeba bag? Tinya adio bagaire kwe. Kwenda ndivyo basi.
Daichire rwekilisa.
Yumete na ng'ongo.
Nipeani hata bag hata kama we siwezi enda bila bag.
Aya, Captain, wacha tu niteremke. Thank you so much for upping me.
Okay, later, later.
Sawa, bye.
Baby bye.
Hii ni two piece ama hii?
Later, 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 later.
Babe.
Hata mimi nimechelewa by then. I have to head out. So baadaye guys, later, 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 later.
Eh,
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.